Ndugu zangu, tumekuwa tunapanda miti kwenye mambo mengi. Tukienda kwenye sherehe za Mapinduzi tunapanda miti, za Muungano tunapanda miti, sherehe za kijamii nyingine tunapanda miti. Leo sijui kuna siku ya wanawake tunapanda miti, kesho kuna siku ya ukimwi sisi tunapanda miti. Ili mradi kila siku inokuja tunapanda miti. Lakini changamoto tuliyo nayo ni kwamba hatuishughulikii miti tunayoipanda. Hapa naomba nitoe wito, kila mtu anayepanda miti au anayepanda mti hakikishe kwamba anashughulikia mti wake. Kila mtu apande mti. Na ndio maana hapa tunataka tuseme, japo maelekezo yalishatoka, na hapa tunataka tuendeleze kusisitiza na kukumbusha kwamba katika kipindi cha mwezi huu tulioanzia, zaidi ukizingatia tarehe 27 ya juzi ambayo mama ndio alikuwa ndo siku yake ya kuzaliwa, tulishatoa maelekezo kwa wizara zote, kila wizara ipande miti isiyopungua miti 60. Ili lengo na madhumuni, tukipanda miti hiyo na kila mmoja akipanda miti, maanake tunakwenda kutengeneza miti mingi kwa ajili ya maslahi ya baadaye. Lakini naomba pia tuendelee kutoa wito, hemu sasa haya matukio yetu ya kijamii tuyapandie miti. Umezaa wawili watoto mapacha, mmoja mpandie mti wake. Tumeoana, tumekwenda kwenye honeymoon, tupande miti. Maana sasa tusipoteze muda mwingi na hela nyingi kwenye honeymoon na nini, lakini tupande miti hata miwili, mmoja wa bwana harusi na mmoja bibi harusi, tupande mti. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye birthday. Mtu akifika siku yake ya kuzaliwa, baada ya kutumia gharama nyingi sana kutengeneza makeki, keki muhimu, maana lazima tukate keki. Lakini tukimaliza kukata keki, hebu toka tu nje ya upendo wako, panda mti. Raha iliyokuwepo, serikali tunaruhusu mti upande popote, hata kama kwenye shamba la mtu, panda mti. Maana sasa usije ukasema, sasa mimi napandaje? Shamba langu liko Tanga, mimi niko hapa Dodoma. Naenda panda mti popote. Kwenye taasisi kama hizi ukishawaambia tu mzee, mimi natamani nipande. Na mzee wakija, mkuu, wakija watu wanataka kupanda mti eneo hili, taratibu zikifuatwa, waruhusu wapande mti afu waende zao. Wanatuwekea alama. Mimi mti wangu ule naamini baada ya miaka 10 mbele wanaokuja wataambiwa mti huu alipanda mzee Hamis Chilo wakati alipokuwa naibu waziri wa Muungano. Nini maana yake? Ni kwamba tupandeni miti kwenye matukio ya kijamii, kwenye harusi tupande mti, kwenye sijui birthday tupande mti. Hata ikitokezea umegombana huko na mpenzi na mke, wewe njoo pande mti, ndio hasira zako. Tunatunza mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.